Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na baadhi bwana ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha baada ya Zarina Hassan Zari Boss Lady kuweza kuandika ujumbe ambao watu wengi wameutafasiri kwamba inawezekana ikawa ni kidongo kwenda kwa upande wa pili kutokana na ugomvi ambao unaendelea.
Ambako ulikuwa unaendelea CBC umepoa, naona pako kimya kimya sasa hivi.
Sasa hivi yani wako kimya kimya, wanarusha vya chini.
Sasa hivi Sasa hivi sioni kabisa yani.
Au unajua nini? Huu ugomvi utawahi kuisha kwa sababu Hamisa Mobetto amekaa kimya.
Amekaa kimya na ndo njia nzuri. Ili kumaliza mambo itakuwa mojawapo akubali. Eti kama angekuwa anaendelea kujibu na yeye huenda singeisha leo. Umeona, yangeendelea kwa yani huyu Mama Dangote angekuwa anaendelea kujibu, huyu naye angeendelea kujibu, sasa inakuwa sio poa. Ukikaa kimya mmoja wapo anasema hasa kama wewe na naye pia vijembe amekaa kimya, acha nikae kimya na mimi ni sawa na ulivyokuwa unasema kwamba nani Uchebe ili kumaliza mgogoro wake na mpenzi na Shilole, mmoja wapo atakuwa ashuke chini, asio anajibizana hapo yataisha haraka. Lakini kama mnajibizana hivi hivi sio leo. Kwa hiyo sisi naona hii ya Mama Dangote na Hamisa imekata kidogo, huenda zikaibuka tena endapo mmoja atachukia tena, atasikia kitu chochote kibaya zaidi, anaweza kajibu.
Okay.
Umeona?
Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hili ni mwanamke lizuri aisee. Eh? Hili ni mwanamke Lizuri bwana.
lizuri aisee. Ni mrembo. Wamemkubali.
Hatari, wamemkubali.
Kabisa.
Kuna huyu hapa mwingine akaja akamwambia kwamba yani mpaka linakera. Sio kwa uzuri huo. Kuna saa kwamba kabisa aisee, yani bila unafiki Zari the Boss Lady ni mzuri. Kuna saa kwamba sana lizuri mno jamani. Kuna saa kwamba lizuri mpaka lizuri tena. Huyu Diamond sijui alikosea wapi. Anasema kwamba mshika mawili mmoja mponyoka. Tazama sasa alienda kwa Hamisa akamkosa Zari. Hey. Kwa sasa kwamba ngoja nimuulize Mama Dangote kama nafasi yako imebaki.
Muulize Mama Dangote Bado ipo au kona wewe umeshajaa?
kama nafasi ya Zari imebaki. Ah, we, Zari ipo bwana.
Zari hawezi. Yaani Zari ndo kiaminio. Yaani Zari ana nafasi yake muda wote anaingia pale madali.
Huyu anasema kwamba we mjinga kweli, yani nafasi ipo, kwa sababu kwamba huyo ndo anapendwa kuliko wengine wote. Kuna mwenye kwamba huo ndio ukoo wenyewe kama hujui sasa.
Yaani
Mama Dangote na nani Zari na Mtifa, huo ndio ukoo wenyewe.
Na watu wasema kwa ukoo gani? Ukoo wa watu 7 mnafanyaga mapati tuonage hata watu wote. Mnajifanya mna ukoo gani? Unakumbuka jana yule mshabiki wa Hamisa anamlinda Kigoma tuone hata makaburi. Watu wanataka makaburi ya nini?
Kuna saa kwamba anasema kwamba sikupendi, sema namuogopa tu. Anasema kwamba kwa vile kwamba si kupenda, sema kumuogopa tu. Okay. Anasema kwamba Mama Dangote si kwamba anapenda huyu mdada, Anasema tu anamuogopa kwa sababu ya pesa.
anampenda Zari the Boss. Sasa jana tulikuwa tunasema
kwamba pia angekuwa kwenye the same category ya kuchambwa.
Hata jana tulisema hilo swala kwamba Hamisa angekuwa na moto kuliko hata Zari. Yaani Hamisa na angekuwa Zari mwenye pesa, wangekuwa na mheshimu.
Wanasema kwamba kumbe ukiwa na pesa kila mtu anakuogopa, eh? Ngoja nijaze pochi na mimi aisee. Ah, aisee, pesa ni kila kitu.
Ndio kila kitu. Unaheshimika kila sehemu, kila kona, watakuwa wanakuona wewe wa thamani. Ukisimama hata kama ni nani amekusimamisha, sema vipi wana tatizo gani? Ukitoa pesa tu anasema da jamaa tajiri bana, mwache.
Kunaweza kama kwamba nafasi ya Zari the Boss Lady kwenye ukoo wa Mama Dangote ipo ya kutosha. Toka lini dereva akakosa siti? Huyu ndo mama lao bwana.
Mwenye siti yake. Yaani nyewe wote mtabanana lakini anakaa peke yake.
Eh? Huyu hapa anasema kwamba wewe naye toa uboya hapa, kichwa kama kiazi. Unataka nafasi ya nini? Aya, sasa umeambiwa ile ni ofisi ya mwezi, kwamba ni ofisi mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Hebu ondoa ujinga hapa.
Kwamba Nafasi wanataka hiyo ni nafasi ya kazi.
watu wanataka nafasi ya nini? Huyu anasema kwamba du, bosi wetu sijui unafeli wapi? Yaani hii pisi ni kali mno walai. Simba fanya yako Mnyamwezi.
Diamond huyo. Unajua Zari bana akiandika Kiswahili comment zinakuwa nyingi sana za Bongo.
Sana.
Kumbe Kiingereza kutaka unatakiwa uandike Kiingereza wapoteze watu wengi. Zari akiandika tu Kiingereza ni changamoto.
Huyu anasema kwamba mavampire wana nguvu kuliko Kakamondi. Ana maana gani huyu?
Sijaelewa.
Kwamba mavampire wana nguvu kuliko Kakamondi. Kwa sababu kwamba na hizi mvua ukiona anajilambalamba Kwamba na hizi mvua ukimuona Diamond analambalamba ule mdomo wake, jua anajifariji akiona hizi picha.
Kwamba yupo single sasa hivi, alafu ndo watoto ndo kama hivi akina Zari zidi kuwa wa moto.
Sasa kwamba wanaume hawana macho kwa kweli. Diamond hana macho jamani. Ui!
Kwamba alimwacha mtoto akaenda kwa HAMISA, HAMISA Tanasha, Tanasha. Mbona wote ni wakali? Useme tu Diamond huwa anabahatisha wanawake wazuri. Wote hakuna mwanamke ambaye anaonekana ameenda kwa pisi afu ile pisi ikaonekana ni mbovu mbovu. Wote ni wazuri.
Huyu hapa anasema kwamba bibi kasema ukoo umejaa. Huyu hapa anasema kwamba Nisa ndo aliambiwa ukoo umejaa, waliobaki ukoo bado kuna nafasi. Tunasema kwamba sio poa, bibi hataki mchezo aisee, nafasi ipo kwa mtu mmoja tu, eti Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba bado nafasi yako ipo mama, Watanzania watafurahi sana tukiona mko pamoja, wewe Baba T na Mama T. Kwa sasa kwamba huo ndo mwili wako OG, sio kuedit ujinga ujinga tu.
Umeona? Wote wamekubali.
Kwamba huo ndo mwili wako OG. Kwa sasa kwamba umeona kwani wewe unakatazwa kuedit jamani? Kwa sasa kwamba jamani, sasa hivi Mama T kanenepa kwa raha zake. Anasema kwamba hapo unahisi hajaedit, kaedit lakini kanenepa kwa
Kanenepa.
Sasa kwamba drama za Bibi Tifa au sio? Alafu akacheka kwamba unazicheki drama za Bibi Tifa au sio? Kwa sababu kwamba yani Bibi Tifa anarusha rusha sana mawe kwa HAMISA.
Kila kukicha.
Kila kukicha bwana.
Itafikia hatua atakata.
Kuna sasa kwamba alafu drama za bongo bwana zinachekesha kweli kweli. Kuna sasa kwamba vile nawapendaga. Kuna sasa kwamba Mama Tifa hupitwi. Kumbe unafuatilia pia eh?
Unajua kinachoendelea huko Tanzania kama kuna drama. Kuna
Sasa yule ndio fundi wa kufuatilia. Yaani mama Zari ndo mbea sasa.
kwa sababu ndo kazi yake. Yaani ndo kazi yake.
Yaani katika umbea yule ni mbea.
Yaani unajua ni mtu unakuwa na una hela ya kwanza ya kula, hauwazi hela ya bando, huwazi hela nini. Yaani kila kitu kiko fresh. Sasa unashindwa kuingia mtandaoni. Wewe mtu wako umepewa tuzo, sasa watakupaje tuzo nyingine tena kama huonekani unatumia mitandao fresh? Kwa hiyo ndio maana kila muda yumo.
Huyu mwingine anasema kwamba beautiful mama na mwana, kwa sababu kwamba tena zinakuja kwa kasi na South Africa zinawafikia kumbe huko eh?
Drama.
Drama zipo za kutosha.
Tanzania hapatoshi.
South Africa zimefika.
Zimeshawafikia kina Tifa zamani mno. Kwa Tifa naye kikua atakuwa anaambiwa na mama yake, angalia sasa unachokifanya huko. Unamwona huyo anaanza kumuelezea. Unaona huyo hapo nilikuwa nakwambiaga HAMISA. HAMISA ndo yule ambaye amezaa na babako. Mtoto yule kumbe alitwaga hivi. Mtoto binti anaanza kushangaa, kweli mama?
Katoto kanafundishwa umbea.
Kanaanza atafikia akishakuwa tu yani maana yake kama sisi tunavyomuona yupo karibu naye. Akishakuwa Tifa ameshakuwa ameshaanza kujielewa miaka 10 na ngapi, 11, 12, anakuwa anaelekezwa kabisa. Unaona huyo hapo nilikuwa nakwambia mwanangu, huyu ndo yule HAMISA, yule ambaye huyu ndo Tanasha, huyu ambaye anakuwa anaelezea kila kitu kwamba huyu ndo hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo itaendelea mwanzo mwisho wa matukio.
Huyu anasema kwamba zicheki tu Mama T, ndo bongo yetu hii mama.
Into the bongo land.
Into the bongo land.
Mambo ni mengi mno.
Sasa kwamba yani bora amegundua ni drama. Kuna sasa kwamba family is power. Kuna sasa kwamba queen and princess dope. Kuna sasa kwamba wewe ni mzuri mfanyabiashara wetu. Nakupenda sana.
Tajiri.
Kwa sasa kwamba nakukubali sana sister, hunaga makuu. Mungu akupe miaka mingi.
Uendelee kuishi leo na kesho na hata milele. Tuwe na wewe Zari the Boss Lady, tajiri yetu.
Kwa sasa kwamba mama mwenye usuli wake.
Mlembo wetu.
Usuli Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
wake.
Ciao.